Tunataka siku ya tarehe 17 magazeti yote katika taifa la Kenya yaandikwe ya kwamba Ruto kuruto buruguto Ol Kalou, ama tuweze kuandika pia kwa Kiswahili ya kwamba Ruto aonja pilipili Ol Kalou.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuwaka moto upande wa Ol Kalou, ikiwa imebakia masaa machache tu tuingie kwa uchaguzi ama by election ambayo itafanyika kesho tarehe 16 upande wa Ol Kalou. Tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, maafisa wa polisi wamejaa kila mahali. Tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, watu wanaendelea kujipanga kuweza kupiga kura kesho. Nilikuwa nimekufahamisha kwamba hii ni kinyang'anyiro kati ya Rais William Ruto na aliyemtoa kwa ofisi Rigathi Gachagua. Kama William Ruto atashinda upande wa Ol Kalou, basi itakuwa inamaanisha kwamba bado watu wa Mlima Kenya wanamsikiza na wanampenda William Ruto. Kama Rigathi Gachagua atashinda, basi William Ruto itakuwa inamaanisha kwamba hasahau kabisa watu wa Mlima Kenya, wameenda na wameenda kabisa kabisa. Kwanza tazama hizi videos.
Kule Nyahururu Kang'ata akipigwa, tumeona vile ambavyo kule Kisumu tuliona Sifuna na Orengo akipigwa. It's as if there is a curriculum which is being developed for 2027. Na jana tukaona hata a very close friend of William Ruto anaitwa Mohamed Dagalo, he was sentenced to death by the South Sudanese court na wengine 15. Mimi ombi langu kama kiongozi ni kwamba we need peace in our country. The Inspector General of Police has failed. CS Murkomen has failed. The president has kept quiet wakati nchi ya Kenya inaendelea kuonekana kama inakuwa kama Haiti. It's like a goon state. Ni kama kwamba serikali has failed to control the issue of goons. Ombi langu ni moja tu, hata tunapoelekea katika uchaguzi wa Ol Kalou. Hoteli jana imefungwa officially by the party leader wa DCP Rigathi Gachagua, na tuliona kule katika Ol Kalou, katika mabarabara tukaona makofia yamemwagwa katika barabara za UDA wakisema kwamba hoteli imefungwa, hoteli imefungwa. Sasa hivi ni wakati wa uchaguzi. The president must be prepared to accept defeat on the 17th of July baada ya uchaguzi kukamilika. Ombi langu ni hivi tu, Kenya is bigger than an individual. Tuliona mambo kama haya yakifanyika miaka ya 1990s. Tuliona vikundi haramu kama Mungiki vilikuja vikatumika vibaya, na mwishowe wakati ambapo Michuki strike the whip, tuliona kazi ambayo aliyefanya ni kazi ambayo ilikuwa ni mzuri sana. Aliweza kukamilisha hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba hizi goons zimewacha kusumbua watu. One thing we have learned ni kama vile ambavyo Waiguru alisema, you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Hapo Ol Kalou you have proved it right ya kwamba unaweza kukodisha Mkikuyu lakini huwezi kununua Mkikuyu. Na tarehe 16 itadhihirika waziwazi ya kwamba watu wataamua kwamba hata kama kwamba wamemwagiwa kila kitu, wamemwagiwa mattresses, wamemwagiwa blanketi, wamemwagiwa maharagwe, wameletewa matrakta za barabara, wameletewa mpaka boti kule meli, wameletewa pesa. Hata tunasikia kwamba tarehe 16 kabla uchaguzi kuna machiefs wamepatiwa pesa waende kwa kila nyumba wakipatiana shilingi 5,000 tano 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 kutry to compromise the voters. Wengine walikuwa wamepangiwa siku ya kesho kwenda kule State House, over 15,000 people from Ol Kalou waende State House ili kwamba waende mahali pale mpaka jioni wafungiwe vile wanafanyao kufungiwa, asubuhi yake wapatiwe kila mtu shilingi 10,000 10,000 ile kwenda kumpigia yule mtu wa UDA. Mimi naomba hivi tu tafadhali, Your Excellency, this country needs peace. Ukweli wa mambo ni kwamba mlima wa Mount Kenya unasikia Rigathi Gachagua kama kingpin wao, na hakuna vile ambavyo unaweza lazimisha Wakenya wakuchague wewe kupitia Ol Kalou na waweze kuleta furugu katika taifa la Kenya. Sisi tunaomba tu jambo moja, IEBC chairman Ethekon, you tried, ulijaribiwa sana kujaribiwa sana uweze kucancel this election ya Ol Kalou, lakini vile ambavyo walikuwa wamepanga weekend kuleta fake chaos, violence. Tumeona hata jana yule ambaye anaitwa Kanini Kega amevamiwa bwana akitoka Ol Kalou baada the end of our campaign, na ilibidi aingie kwa nyumba moja kule Oljororok amejificha kule, na tunaona kwamba Wanjiku Muhia, one of our leaders katika DCP, kuna magari zimekuwa zikimfuata fuata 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 tracing her. Tumeona vile ambavyo kule katika eneo letu la Gilgil wakati tulikuwa tuna ile truck yetu ilivamiwa. Tumeona kule katika Royal Gardens wakati timu yetu ilikuwa pale ikifanya ile strategic planning waliweza kuvamiwa na kuna mtu mmoja alipigwa mpaka akili yake ikashikana na damu. Mambo haya yote yamekuwa yakiendelea, but the president has kept quiet.
It is very very painful that the president has kept quiet wakati ambapo kazi kubwa ya Murkomen imekuwa tu ni Gachagua, Gachagua, Gachagua. Ni kama kwamba yeye ni cabinet secretary in charge of Gachagua. Kazi yake tu ni Gachagua, Gachagua, Gachagua. Kenyans are watching.
Mtazamaji, hivyo ndio mambo yanaendelea upande wa Ol Kalou tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, ikiwa imebakia masaa machache tu, nimekuambia kwamba hii ni moja kati ya uchaguzi ambayo Rais William Ruto na Rigathi Gachagua wanategemea sana kujipima nguvu tunapoelekea kwa uchaguzi mkuu mwaka wa 2027. Kama William Ruto ataibuka mshindi ama candidate wa UDA ataibuka mshindi, basi itakuwa inamaanisha kwamba watu wa Mlima Kenya bado wako na William Ruto na hawajamwacha vile. Itakuwa inamaanisha hivyo. Kama Rigathi Gachagua ataibuka mshindi, basi itakuwa inamaanisha kwamba William Ruto aanze kujipanga, kwa sababu hiyo itakuwa inaonyesha kwamba upande wa Mlima Kenya wametoka kwa William Ruto kitambo. So itakuwa inamaanisha kwamba hata Kithure Kindiki sasa ni lazima awekwe kando, kwa sababu itasemekana kwamba sasa hata Kithure Kindiki tukiwa na yeye hatuna uhakika kama tunapata chochote Mlima Kenya, so afadhali akae kando, tutafute mtu mwingine, maybe Western, maybe Nyanza. Kuwa na fununi kwamba Wetangula atachukuliwa kama deputy, kama Musalia atachukuliwa kama deputy, Wanga atachukuliwa kama deputy. So hii itachangia zaidi nani atakuwa running mate wa William Ruto 2027, hii by election, kwa sababu iwapo nikisema kushindwa, nasema iwapo William Ruto atashindwa, lakini ashindwe kwa kiasi kikubwa vile tuliona wakati wa by election ya UDA na by election ya DCP. Kama William Ruto atashindwa na kiasi kikubwa, hatataka tena stori za Mlima Kenya, hatataka kabisa stori za Mlima Kenya. Na kama Rigathi Gachagua atamshinda William Ruto kwa kiasi kidogo tu, unaona kama vile Rigathi Gachagua alishindwa na William Ruto upande wa Emurua Dikirr. Hiyo ni ngome ya kisiasa ya William Ruto, lakini Gachagua akamkimbiza kabisa. Yaani namba 1 na namba 2 walikuwa wameachana na kitu kidogo sana. Hiyo ilionyesha wazi kwamba huko kuna supporters wengi sana wa DCP na kuna supporters wengi sana wa UDA. So William Ruto hivyo ndio anataka kujaribu. Anataka kujaribu hii Mlima Kenya, hata kama sitashinda nitapata kura ngapi pale Ol Kalou? Kwa sababu nakwambia ukweli, William Ruto akipata kama tuseme kwa mfano Gachagua apate kura 30,000 na DCP na William Ruto apate kura 20,000, hata akasirika sana, atajua kwamba kumbe zile gas, zile mattresses zilisaidia. So itakuwa inamaanisha kwamba 2027 sasa watu watapewa vitu upande wa Mlima Kenya, kupewa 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 kupewa, ili wampigie kura William Ruto 2027. Naye wakijaribu tu wapewe vitu alafu wasahau wampigie, immediately after 2027 stories za William Ruto na Mlima Kenya zitaishia pale. Hata sijui kama ataweza kukanyanga tena huko, lakini hiyo ni maoni yangu tu. Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe una maoni gani kuhusiana na hii by election ambayo inaendelea upande wa Ol Kalou siku hii ya leo? Nimekuambia kwamba ni moja kati ya by election ambazo zinangojewa sana na maelfu ya Wakenya wanangojea kuona ni kipi kitakoja kutokea upande wa Ol Kalou, kwa sababu mtazamaji wangu, watu wengi wanangojea kuona matokeo ya Ol Kalou itakuwa namna gani. Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja tu ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kuweza kusubscribe na kutana notification bell, na kuachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa.